Sasa madawa imekuwa ni kero kwa sababu madawa tunayopata ni machache mno. Nachumi wakulima ni wengi, lakini dawa zinazokuja ni chache kiasi ambacho hata kwenye ugawaji nako kunakuwa na changamoto.
Kwanza naishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ina nia ya dhati kabisa kuinua kipato cha mkulima. Tulitoa uchangiaji wa dawa, wakatuambia turudishe, zikarudi. Lakini cha ajabu, yani kijiji kina wakulima 400 au 500, unafika na mifuko 100. Kwa kweli ni changamoto kubwa sana ambayo wagawaji wa dawa inakuwa inawapea mtihani.
Kama mahekari wakulima yako hivi na wakulima wenyewe wako hivi, ni kwa sababu gani tupate mfuko mmoja? Unahakikisha na hekari ngapi? Unipe mfuko mmoja wewe.
Serikali inategemea korosho yetu kwa ajili ya maendeleo yake. Kwa hiyo serikali haiwezi ikaweka pamba kwenye masikio isisikie haya ambayo tunayasema, na ndio maana hata mkurugenzi wa stakabadhi ya maghala amefanya hii ziara, ametaka kuja kuonana na wakulima wenyewe na wala hakutaka kuja kule bodi ya korosho. Mimi hapa nimejitambulisha kama namwakilisha mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho. Ametaka kuja huku vijijini kwa wakulima na kupitia haya malalamiko yetu ambayo sio nyie tu ambao mmelalamika, na kwa maamuzi hayo ya serikali inasikia, kwa sababu kadri uzalishaji unapopungua na serikali inapunguza mapato.
Hili la pembejeo nilikuwa naangalia kwa haraka mambo yaliyozungumzwa hapa, wengi wamezungumzia suala la dawa kidogo, salfa kidogo, chupa chache, kutolingana na shamba. Lakini pia wengi wamezungumzia kuhusu fedha zilizochangwa alafu baadaye zikarudishwa, na wengi wamezungumza hapa, mzee wangu pia umesema kwamba wakati unachanga ulikuwa umejumlisha mahitaji yako, si ndivyo hivyo? Nimekuelewa. Sasa takwimu ilipokuja tofauti, ndipo hapo inapotokea hii changamoto. Kwa mimi nimeielewa kabisa na nikuahidi kwa niaba ya wengine wote, mimi hili nitalifikisha kwa uzito wake kama ulivyosema, kwa maana ya kwamba sasa itabidi nimwakilishie hata mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho, nitazungumza naye usiku wa leo. Najua tuna changamoto ya kuzileta, michakato imekuwa mingi, lakini nina taarifa kwamba awamu ya kwanza iliyokuja pia awamu ya pili itakuja. Sasa issue tu na kwamba nadhani inabidi ije kwa uharaka wake ili iweze kuwafikia wakulima. Kwa nia ya serikali, mimi najua ilikuwa ni kwamba kila mmoja apate dawa hizi kwa wakati. Lazima tutafute njia ya kuokoa janga hili.